Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Rafiki wa michezo na burudani namba moja hapa, mimi ni Furaha Mimosa na nimeshafika hapa katika uwanja wa Uhuru. Kikubwa ni Geita Gold wameshafika da kimya kimya, unaambiwa. Kikubwa kuja kucheza na Dar es Salaam Young Africa kwenye FA pamoja na KMC. Niko na msemaji wa Geita Gold Bwana Dida. Leo nataka nimbane kwanza anipe story, maana niko namsubiria kwa bwana mzima
Mimi niko vizuri, mimi niko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu tunaenda vizuri.
kabisa. Mambo yanaendeleaje hapa?
Dar es Salaam mvua inanyesha lakini joto kali. Joto tofauti kidogo ya kwetu na hapa.
Kwenu hamna hali kama hii?
Mvua ikinyesha ujue kuna baridi cool. Hapa mvua inanyesha lakini joto kali.
Alafu mbona kwanza mmekuja mapema afu kimya kimya?
Hapa tuna game mbili.
Ndio.
Tuna mechi dhidi ya Young Africans tarehe 8 na tuna mechi dhidi ya KMC tarehe 11. Kwa tunahitaji kupata muda mzuri kidogo wa kufanya maandalizi ya michezo yetu hii mikubwa miwili. Focus yetu kwanza ni kwenye mchezo wa ligi wa ndani kwa maana ya KMC. Huu mchezo wa tarehe 8 tunakwenda kuucheza kwa sababu ni michuano. Focus yetu ni mchezo dhidi ya KMC. Kwa tunahitaji kuwa na maandalizi mzuri. Mchezo dhidi ya Yanga hatuwazi na hatuna habari nao wala hatuna mashaka nao. Tunakwenda kucheza bila hofu kabisa.
Ngoja kwanza turudi hapo hapo, ngoja. Focus yenu ni mchezo wa ligi. Michuano mingine hamna focus nayo. Kivipi? Na maana nyinyi hamtaki kujipapatua kwenye FA?
Tushafika robo finali, nusu finali tunakwenda sasa, tuna wasiwasi gani?
Nusu finali mnakwenda kati mbele kuna kigongo pale Dar es Salaam Young Africa. Semaje, umesahau?
Tumecheza nao msimu uliopita, wamekurupuka kwenye penalty. This time hawatafika penalty, wataondoka mapema. Na kwa sababu wataondoka mapema, kwa hiyo tumeona hakuna shaka, sisi ngoja tutulie tukacheze mpira. Ngoja nikwambie. Mchezo tunakwenda kucheza tarehe 8 ni mchezo ambao hauhitaji alama moja, hauhitaji alama tatu. Unahitaji uqualify. Haijalishi utaqualify kwa namna gani. Hiyo ni kwa ushindi wa dakika 90, nyongeza ama mikwaju ya penalty. Inategemea. Kwa sisi focus yetu tunajua mchezo huu tunakwenda kucheza kwenye approach ya kuqualify. Pole. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kukwepa kuqualify kwa namna ya kiushindani dhidi ya Young Africans. Kwa sababu unapofika hatua ya robo finali ni hatua kubwa, hatua ambayo inakupa nafasi ya wewe kuonyesha ubora wako pia kwenye mchezo husika. Kwa ndio maana tunasema wala hatuna hofu, kwa sababu kama umefika hatua ya robo finali maana yake unaweza kupambana ukafika hatua ya nusu finali mpaka ukacheza finali bila kuwa na mashaka yoyote.
Lakini semaji, nakumbuka hamna historia nzuri kama wiki tatu mbili zilizopita mlifungwa mabao 3-1 pale Azam Complex na hawa Yanga. Lakini maneno kanaongea, oh, tunatamani kukutana tena na Yanga, vitu kama hivyo. Leo mnakutana nao kwenye FA. Uone kama historia inaweza ikajirudia?
Of course si mara ya kwanza, hatujawahi kubahatika kuwa na matokeo yaliyo rafiki sana kwa Young Africans, hilo ni kweli, na ndio maana nakwambia tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa tumetulia, wala hatuna pressure. Winning spirit walionayo Yanga tunajua faida yake unapokuwa kwenye game kama hizi, lakini pia kwa timu kama ya kwetu ambayo inajengeka kwa maana ya kiushindani, unakuwa una target nzuri unapokwenda kucheza na timu kubwa kama hizi. Mchezo uliopita dakika 45 tulizichukua, lakini tukakosa baadhi ya discipline tukaadhibiwa, sio? Wakati huu sio wakati ule uliopita. Kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kupitia changamoto ndivyo unavyozidi kujua suluhu ya hiyo changamoto. Kwa tunaamini mchezo huu hautokuwa mwepesi kama ambavyo ulionekana kwenye mchezo wa ligi uliopita. Vile vile msimu jana unakumbuka hatukufanya vizuri kwenye league, lakini quarter final tulivyokutana nao tulikwenda kutoana kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo msimu huu pia tunafikiria tutafanya vizuri kwa sababu mchezo huu, narudia tena, mchezo huu tunakwenda kucheza bila pressure, bila hofu, bila shida yoyote, kwa sababu tunaamini tuna nafasi ya kuqualify kama tunapata nafasi ambayo inakuwa ni nzuri kwa upande wetu.
Maneno yako kama yananikatisha tamaa. Nakumbuka msimu uliopita ambapo mlitoana na Yanga.
Ilikuwa ni mechi tough kabisa. Kila ambacho Geita Gold nyinyi mnajivunia sana ni kutokana na kocha Mwalimu Minziro Felix.
Ubora wa benchi la ufundi, technical kwa ujumla na namna ambavyo wanafanya kazi, wanaendelea kutengeneza ugumu wa kiushindani. Tunafahamu ubora wa technical bench kwenye kuzicheza game kama hizi. Tunafahamu sio mgeni kwenye namna gani atacheza mchezo mgumu kama huu, lakini tunakwenda kucheza mchezo huu kwa maana gani? Tukiwa katika hali ya utulivu, na maanisha hatuna tunachokwenda kukiogopa kwa Young Africans. Hatuna tunachokwenda kukihofia kwenye mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Young Africans. Sisi tunachokiwaza kichwani ni kwenda kuqualify kwenda nusu finali ya FA. Tutaqualify kwa namna gani? Hiyo itategemea na wao wanakujaje kwetu. Sisi hatuogopi kuwafuata wao. Kwa mchezo hautokuwa mwepesi. Football ni logarithm, ni hesabu. Ukizichanga vizuri na ukazifanya calculation vizuri unapata matokeo. Haijalishi uko kwenye wakati gani. Kama timu zote mpo kwenye level moja ya Premier, maana yake utofauti wenu unakuwa ni kidogo sana kwenye hali tu ya nani anafanikiwa kwenye mbinu na sio vinginevyo.
Timu umesema kama timu zote mpo katika level moja ya Premier kivipi? Semaji, unaona Yanga wanaenda robo finali michuano ya CAF. Yaani kama kuna tofauti kubwa kati yenu.
Kwani wao wanacheza ligi gani?
Ligi kuu ya NBC.
Sisi tunacheza ligi gani?
Ligi kuu ya NBC.
Sasa utofauti
Lakini wapo kimataifa.
kwa sisi hatukushiriki kimataifa?
Mlitoka hatua za kwanza.
Ilitwaje ile michuano? Yaani michuano walioshiriki Young Africans na sisi tulishiriki hiyo. Hakuna tofauti, ndio maana nakwambia we levels. Yaani ikifikia kipindi mko ligi moja kiushindani, wote mko sawa. Kinachokwenda kuwatofautisha kwenye kupata matokeo ni mbinu za mchezo husika. Basi wakituzidi mbinu wanapata matokeo. Tukiozidi mbinu tutapata matokeo vile vile. Na hii ni qualification, sio ligi. Hapa hatujaja kutafuta alama moja wala alama tatu. Hapa tumekuja kutafuta qualify kwenda hatua ya nusu finali na sio vinginevyo.
Msemaji, kuna ukiangalia kikosi cha Yanga kuna wachezaji tishio, Mayele, Msonda ambao wanawatisha sana fullback zako. Wewe ni kama watakuwa tishio kwa mchezo wenu dhidi.
Nyota wetu wanaocheza hapa wamekutana na wachezaji bora zaidi ya hao unaowataja. Na wameweza kumaintain vile vile.
Kivipi?
Kwa hiyo ukiangalia wala hakuna tofauti. Afu uzuri ni watu wanaofahamiana. Ni watu wanaocheza kwenye ligi kwa muda mrefu, ni watu ambao wamefanya mazoezi, wamekaa kwa muda mrefu, wanafahamiana. Hakuna utofauti wowote.
Unamzungumzia Kevin Patrick Yonda, yes?
Historia yake, biography yake ya Tanzania hii kwenye football, hata mtoto mdogo anazaliwa leo analikuta jina lake limeandikwa katika kuta za taifa. Niamini mimi.
Ndio.
Niamini mimi. Anazaliwa anakuta jina Kevin Patrick Yondan limeandikwa kwenye kuta za taifa juu ya ubora wake na status yake kwenye nchi hii. Sasa hao walionitajia mimi sijui status yao ndani ya nchi hii, sielewi.
Umesahau msimu uliopita tu msemaji, George Mpole alikuwa na bato kubwa na Fiston Mayele, na uzuri George Mpole ametoka hapo Geita Gold.
George Mpole namfahamu, ni mchezaji wetu. Tumeishi naye, tumefahamiana, yule namfahamu.
Mayele, Fiston.
Na of course ni mchezaji wao. Sasa kumfahamu mnatofautiana.
Okay.
Ya, inaweza ikawa unaona anacheza, anapata matokeo, mchezaji anakupa matokeo, anawapa matokeo wachezaji wengine, anafanya vizuri kwenye timu yake. Si jambo la kudhihaki kazi anayoifanya, kwa sababu msimu uliopita tuliona shughuli yake na namna ambavyo sisi tulibatwa naye. Haimaanishi kwamba tunadhihaki, ila tunachokizungumzia hapa ni team management, kwa namna gani mnakwenda kufikia malengo ya kama team kwenye kuqualify hatua ambayo iko mbele yenu.
Mna miss George?
George Mpole kwa nafasi yetu nadhani kiushindani bado ni mchezaji ambaye tunampa thamani yake. Hilo hatuwezi kulikataa kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye ametupa tension kubwa, mchezaji ambaye alitutengenezea pia mashabiki wengi tunafahamu, lakini pia mchezaji ambaye alitengeneza kitu tofauti kwenye nchi hii toka enzi za kina John Bocco, toka enzi za kina Bahanuz kama unamkumbuka.
Ndio.
Ha? Kumbuka? Uliwahi kumwona anacheza kidogo enzi hizo eh?
Ndio, Banuzi.
Toka enzi za kina nani mwingine, Simon Msuva, haikuwahi kutokea tena katika misimu zaidi ya mitano, sio?
Yes.
Haikuwahi kutokea mchezaji wa Kitanzania mzawa Tena anayecheza ligi kuu anatoka kwenye klabu inayotoka kupanda daraja akawa mchezaji bora. Haikuwahi kutokea kwa muda mrefu kidogo. Nazungumza hivyo toka kina Boko anacheza Azam muda kidogo. Kwa ukigundua unajua kwamba haikuwa kitu kidogo. Kilikuwa ni kitu ambacho kilitoa status nzuri na taswira yake ilitujengea kama club. Lakini yeye mwenyewe impa priority. Ndio maana leo tunavyozungumza George yuko International Games anacheza huko. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya spirit ambayo ilikuwepo msimu uliopita.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Geita Gold. Nadhani mtapata mashabiki wa mkopo hapa Dar es Salaam, Mwanza na kila sehemu.
Ya kwanza sisi tunashukuru kwa sababu Dar es Salaam sasa imekuwa kama nyumbani. Sehemu zote tunazokwenda tunakutana na mashabiki. Geita Gold ni timu ya wote. Ni timu ambayo inatengeneza mpango mzuri wa kuwa sehemu ya umoja na familia. Na ndio maana sasa hivi tuna mpango ambao tumeanzisha, mpango wa kuwa na wanachama ndani ya club, mpango ambao kimsingi ni mpango endelevu na utaratibu wa kuwa mwanachama. Anaweza kuwa mwanachama hata wewe unaweza kuwa mwanachama wa Geita Gold, inawezekana, kwa sababu hatujaweka mipaka na mizuio kwamba lazima awe mtu kutoka ukanda fulani, lakini wanachama una taratibu zake, sio? Kwa tunaamini kwa taratibu tunaendelea kutengeneza familia kubwa, tunaendelea kutengeneza mashabiki wakubwa na tunaendelea kutengeneza familia ambayo inazidi kuiamini Geita Gold. Nia pekee ya kufanya hivi ni kwa sababu tunajua kama tunafanya vizuri mbele ya mashabiki kwa kupata matokeo ya ushindi, kwa kucheza vizuri, lakini pia kwa kufaidika na kile ambacho kinatokana na matokeo uwanjani, inakuwa na raha zaidi kwa mashabiki. Furaha yao ni wao sisi kufanya vizuri. Kwa tunawaahidi mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Young Africans, tunatamani kuona tuna step away, tunasogea hatua moja mbele kwa maana ya kupata matokeo zaidi ya ushindi kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Mbali na hivyo pia tutabaki tuone mchezo wa KMC utakuwaje, pia ni mchezo wa ligi, lazima nao tujengee mtizamo mzuri wa kwenda kufanikiwa.
Na huyo ni msemaji wa klabu ya Geita Gold Bwana Dida, alikuwa na mimi Furaha. Kikubwa ni kuangalia mchezo wao. Wana mchezo miwili, KMC pamoja na Yanga, lakini mchezo ambao watu wanaangalia sana ni mchezo wa Dar es Salaam Yanga Africa. Geita Gold walipata kipigo cha mabao 3-1 kule uwanja wa Azam Complex, lakini safari hii wanaenda tena kule kule Azam Complex. Lakini msemaji ukishazisikia tambo zake anakwambia wao wamekuja kuqualify. Basi endelea kufuatana nami, nitakujuza kila kinachoendelea hapa katika uwanja wa Uhuru. Kikubwa ni Geita Gold ya Kelvin Yondani, kina Daniel Yanga wako hapa. Keep it up.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?